Ni majira ambayo Mungu wetu ameruhusu, ni majira ambayo Mungu wetu ameruhusu tuwe hai mpaka muda huu. Ametulinda, ametulinda Mungu wetu kwa kadri vile ambavyo ameweza yeye. Na siku ya leo ni tarehe 20 mwezi wa 4 mwaka 2026, kama ambavyo tunaendelea kuishi, tunaamini hivyo kwamba leo ni tarehe 20 mwezi wa 4 mwaka 2026. Na siku ya leo nimeona tuzungumze jambo ambalo linaweza kuendelea kututafakarisha, lakini kama ujuavyo kwamba mawazo humjia mtu bila kuyaita. Mawazo humjia mtu bila kuyaita. Na mimi limenijia wazo hili ambalo nitaenda kukushirikisha hivi punde, na sote tutatafakari hapo baadaye. Lakini ujumbe ambao ninaomba twende nao kwa siku ya leo unasema kwamba njooni tusemezane. Njooni tusemezane. Njooni tusemezane. Huu ni ujumbe ambao pia nimeona kwamba kwa siku ya leo tuanze nao na tumalize nao, na tukiendelea kutafakari neno hili lisemalo njooni tusemezane. Lakini ni akina nani ambao pia mimi nimeona leo wanaweza kutuongoza kwenye mazungumzo haya tukija pamoja kama taifa kwa ajili ya kusonga mbele. Kabla ya yote ni kuombe, ni kualike kwenye maombi mafupi kisha tuendelee. Karibu na tuombe. Mungu wetu mtakatifu, Mungu muumba mbingu na nchi, Mungu ujuaye yaliyo yote, wewe ni mwema kwetu, wewe ni mwema kwao, wewe ndiye kila kitu, wewe ndiye Alfa na Omega. Mungu tusaidie, tuende na kuenenda katika njia zako za unyofu, maana umeruhusu tuzaliwe katika nchi yetu ya Tanzania. Uliruhusu nchi yetu kuitwa kisiwa cha amani. Basi ninakuomba ee Mungu wetu, endelea kuiruhusu Tanzania yetu iendelee kuwa kisiwa cha amani. Pale tulipokukosea tusamehe. Na waleta viongozi wetu mikononi mwako. Pale walipokosea wasamehe. Wape pia ndimi za kuomba nao msamaha hadharani, kwa sababu ni binadamu. Mungu wetu, kaendelee kusema nasi kwa siku ya leo katika kutafakari haya ambayo nitajisemesha na kuwaambia wenzangu, Watanzania wenzangu na hata wasio Watanzania, hasa tukisimama katika neno hili lisemalo njooni tusemezane. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Kaa nasi tangu sasa hata milele. Amen. Ninakushukuru kwa kuwa nami katika maombi haya mafupi. Basi twende moja kwa moja katika kila ambacho nimeona siku ya leo tutafakari. Mimi nitajisemesha, lakini pia nitakuomba tutafakari. Kama ujuavyo kwamba nchi yetu kwa sasa hali ilivyo, na kitu ambacho kinatamkwa mara kwa mara mahala pengi ni kitu kiitwacho maridhiano. Maridhiano. Sasa maridhiano haya ni kwa ajili ya nani na nani? Na wengi wanahoji ni kwa ajili ya nani na nani. Mimi pamoja na yote sisemi maridhiano. Mimi ninasema kwamba itafutwe namna ya Watanzania kuketi pamoja na kuzungumza yale ambayo yataweza kuondoa hofu mioyoni mwa Watanzania na miongoni mwetu. Haya maridhiano, mimi nasema kwamba utokee mkutano wa kuongoza Watu ambao watalifanya taifa letu liondokane na hofu. Hofu ipo. Hata kama utakataa, utafanyaje kwa namna ile ambayo utaona wewe inakufaa sawa, lakini mimi nakwambieni kwa sababu tuko mtaani pia huku. Tanzania imejawa hofu. Watu wengi wamejawa na hofu. Kama mwelezani ukweli sawa, lakini mimi nakwambieni Tanzania imejawa hofu. Sasa kama nilivyokuambia tangia mwanzo kwamba mawazo humjia mtu bila kuyaita. Mawazo humjia mtu bila kuyaita. Ninachotaka kusema ni nini? Katika hiki ambacho kinaitwa maridhiano, ambacho mimi nakiita kwamba kamati ya kuondoa hofu Tanzania. Kamati ya kuondoa hofu Tanzania iwe na watu wasiopungua watano ama 10 ambao wataongoza. Mtu wa kwanza ambaye ninatamani kama itaruhusiwa kutoa maoni huru, labda kama kuna mkubwa atahitaji kutoa maoni huru, kama labda chombo hicho kitakuwepo ama mawazo hayo yatakuwepo ya watu kutoa mawazo yao huru kwamba nani na nani awepo kwenye jambo la kuongoza maridhiano, ni hawa wafuatao kwangu mimi. Mtu wa kwanza awepo makamu wa rais. Makamu wa rais Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi. Emmanuel Nchimbi ninaona atafaa sana kutoka serikalini. Huyu ni mtu ambaye atoke serikalini kuongoza maridhiano hayo. Kwa hali ilivyo kwa sasa, Dr. Emmanuel Nchimbi anaweza kafaa sana kuwa kwenye kamati ya maridhiano, kamati ya kuongoza kuondoa hofu wa Tanzania. Huyu ninayemwona kutoka serikalini. Lakini kutoka kwenye vyama vya siasa, ninamwona Tundu Lissu. Tundu Lissu. Huyu ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kutoka Chadema. Huyu ni kutoka kwenye chama cha siasa. Na mtu wa tatu kutoka kwenye chama cha siasa, hasa Chama cha Mapinduzi, kwangu mimi kwa muda huu ninayemuona kwamba anaweza kuwemo kwenye kamati hiyo ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya, ndugu Patrick Mwarunenge. Patrick Mwarunenge anaweza kafaa kuwemo kwenye hiyo kamati. Na mtu wa nne ninayemuona pia anaweza kafaa kutoka kwenye sekta binafsi, kwenye sekta binafsi kwa maana ya taasisi huru, namuona rais wa chama cha wanasheria nchini Tanganyika TLS, ndugu Boniface Mwabukusi. Boniface Mwabukusi huyu ninamuona pia kwamba anaweza akafaa vizuri sana kutoka katika sekta binafsi. Lakini kwenye upande wa serikali pia asikose mwanasheria jaji mkuu Mheshimiwa Masaju. Mheshimiwa Masaju pia ninamuona kwamba anaweza kafaa pia kuwemo kwenye hiyo kamati. Kwa upande wa dini ninawaona watu wawili. Ninamuona Padri Dr. Kitima, Dr. Kitima, lakini pia ninamuona Dr. Baba Askofu Kalikawe Lwakalinda Bagonza. Ninawaona hawa watu saba ambao wanaweza kutuongoza vizuri sana kwenye masuala ya maridhiano ama kwenda kuondoa hofu ndani ya umma, hofu iliyopo kwa sasa. Na mtu wa nane pia anaweza kuwepo kutoka kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni Boniface Simba Chawene. Simba Chawene. Namuona Simba Chawene pia anaweza katufaa sana kwenda kuongoza maridhiano ya nchi yetu ya Tanzania, hasa Tanganyika, kwa sababu ndiko hofu kwa sasa imejaa sana. Kuna hofu mtaani, na unaweza ukajiuliza kwa nini nimewataja hawa watu nane. Kitu ambacho nimekitazama zaidi ni kupata maoni kutoka mtaani. Watu wanawasemaje watu ama watatusemaje sisi viongozi? Sisi viongozi wengi tunasemwaje huko mtaani? Ni watu wanasema nini kuhusiana na nchi yao? Watu wanasema nini kuhusiana na viongozi wao? Je, wanaridhika na kile ambacho tunakitamka mbele ya umma? Je, wanaridhika na hotuba zetu? Je, hotuba zetu zinawaongezea mashaka ama zinawaondolea mashaka? Zinawaondolea mashaka ama zinawaongezea mashaka? Zinawaondolea hofu ama zinawaongezea hofu? Kwa hiyo kati ya watu ambao wananchi wengi wanasema kwamba ndimi zao zimeokoka, ndimi zao wanapotamka vitu fulani ama chochote kile katika hotuba zao, wanahisi, Watanzania wanahisi kwamba kuna uponyaji katika mioyo yao, kuna uondoaji wa hofu katika mioyo yao. Watu hawa ni kama nilivyokujulisha. Yupo Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Emmanuel Nchimbi, Tundu Lissu anatajwa, Patrick Mwalunenge huyu ni mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Mbeya anatajwa, Rais wa chama cha wanasheria nchini Tanganyika TLS ndugu Boniface Mwabukusi anatajwa, lakini pia anatajwa Jaji Masaju, anatajwa kwamba pia ni mtu ambaye amenyoka na amenyoka. Na sita anatajwa pia Dr. Padri Kitima, lakini pia anatajwa Baba Askofu Bagonza, anatajwa Boniface Simbachawene, kwamba pia watu hawa kwa mamlaka ambazo zinaamua namna gani nchi iende, kwamba kama ni hicho kinachoitwa tume ama meza ya mazungumzo, maridhiano, kwamba watu hawa ni wangekuwa ni muhimu sana kutuongoza Watanzania, kutuondolea hofu katika nchi yetu ya Tanzania, hasa Tanganyika. Lakini mtazamaji, nawe unayo nafasi ya kutoa maoni yako kwenye comment selection. Je, kati ya hawa watu unadhani ni sahihi kama baadhi wanavyopendekeza? Na wewe pia unaweza kuwataja watu wengine ambao wanaweza kufaa kutuongoza kwenda kwenye meza ya mazungumzo. Na ndio maana tumetangulia na neno ambalo tumesema kwamba njooni tusemezane. Na ni pende pia kukukumbusha jambo lingine kwamba neno letu la pili lilikuwa ni kwamba mawazo humjia mtu bila kuyaita. Nawe naamini mawazo yanaweza kukujia bila kuyaita, na mwanadamu yeyote vile mawazo yanamjia bila kuyaita. Karibu tuzungumze, na tusisahau kwamba neno letu la leo ni njooni tusemezane. Njooni tusemezane. Karibu kwa maoni yako nawe pia kuelekea katika meza ya mazungumzo, kwa sababu hakuna jambo ambalo linaweza kushindikana katika mazungumzo ambayo yanaweza kuwa na watu ambao wanamaanisha, sio usanii usanii. Unazungumza jambo hili lakini matendo yako ni tofauti, sio? Karibu tuzungumze kwa pamoja. Hii ni nchi yetu na sote tulizaliwa, na kesho aijuaye ni Mungu.